Dogo, wewe. Hebu njoo mara moja bwana.
Sasa hizi jamani.
Swali vipi?
Habari zenu?
Vipi?
Safi.
Habari yako?
Safi kabisa.
Vipi unafanya nini? Mbona nimekuona umetoka huku unabandika bandika unabandika nini?
Nilikuwa napita hivyo, tuko kwenye mtaa wenu, tuko tunabandika bandika matangazo ya kampuni yetu. Inaitwa Katanga Production. Tunafanya matangazo mbalimbali, lakini tulikuwa tunabandika mabango kwa ajili ya kuvutia wateja, kuita wateja.
Ngoja ngoja.
Karibuni afu ngoja ngoja.
Subiri, subiri kwanza na matangazo yako. Hayo matangazo ya aina gani?
Sisi tunafanya mambo mengi. Ukitaka kuua, labda wewe ujisikii kuua, unaona utapata dhambi, niite. Wewe tuite tu kampuni yetu, sisi tunaua. Lakini vile vile pia kama unataka kuiba, tuite, sisi tunaiba, tunakuletea mpaka ndani. Kama bouncer limekupiga, limekuzingua, huwezi kulipiga. Una nguvu kama brother huyu mdogo hawezi. Wewe niite tu, sisi tunamshughulikia. Haina shida. Lakini vile vile pia kulia misibani. Kama hujisikii kulia, brother umefiwa, mimi nipo nitalia tu kwa niaba yako kama umefiwa, mimi nitalia kwa sababu ni mambo ya kawaida tu, mambo ya misiba ndio hivyo tena. Lakini vile vile pia kama kuna mdaiwa sugu. Kwa mfano brother unavyoonekana wewe mkopaji. Mtu ambaye
Ah, wewe kuwa na adabu wewe. Kuwa na adabu wewe.
sasa sisi hapa kama ni mdaiwa sugu na Twitter sisi tunafilisi tu.
Hebu kuwa na discipline bwana wewe.
Sisi tunachukua kila kitu. Tunakuacha wewe kama ulivyozaliwa.
Sasa nani mkopaji?
Tunachukua kila kitu, tunafilisi. Yaani kila kitu. Lakini vile vile pia blaza, ndoa. Kama ndoa yako inakushinda, ndoa inavunjika. Ndani hudumii, yani hauko sawa.
Kuwa na adabu wewe. Alafu wewe nani akuita kwenye masuala ya kuvunja mimi ndoa yangu mimi nikuite wewe iweje?
Blaza, kampuni sio mimi.
Sio kampuni ifanye nini sasa nyumbani kwako?
Mimi tunakuja sisi tunatekeleza ndoa safi tu.
Alafu hiyo kampuni inaitwaje?
Blaza, tena unavyoonekana wewe hapa inakufaa. Hii kufunguliwa malinda. Wewe tunakufungua vizuri.
Unasemaje wewe?
Haina shida. Yaani wewe safi.
Ufanyaje?
Wewe unafunguliwa malinda kama kawaida. Mfano mtu amekukera. Ujisikie hata kumuona alafu kamkuta tu, ni rahisi sana. Unamtia mabao.